Asifiwe. Poleni wote jamani, msiba ni wetu pamoja. Tumekuja hapa kumwona Erika Solomoni na Evodia. Tuna kichache kilichomo wanakijua wao.
Asante sana, karibu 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 sana mwenyekiti Chadema mkoa, karibu.
Asante Mheshimiwa, pasipo kufuata itifaki sana, lakini natambua uwepo wa RPC, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Masache, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti mzee wetu Chiwanga, waheshimiwa madiwani na viongozi wote mliopo hapa wa chama, serikali, lakini kipekee sana wadau wa Chunya na wanachunya wote, niseme Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama hapa mbele yenu ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, naitwa Masaga Kaloli, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa salami za lambilambi nikiungana na wenzangu wote ambao kipekee msiba huu umetugusa sana. Ikumbukwe Sauli ni mdau wa Mbeya, mfanya biashara, ni mtu muhimu sana kwa taifa na taifa limepoteza mlipa kodi. Lakini pamoja na hayo yote, nitoe rai tu kwamba kifo cha Sauli haimaanishi na miradi yake ife. Tunatambua kwamba kupitia biashara zake alitoa ajira kwa vijana wengi, kupitia biashara zake alichangia kodi, kwa hiyo ni mtu muhimu. Kwa hiyo tunaomba wale ambao mmebaki wanafamilia muyaendeleze mazuri yote ya ndugu Sauli ambayo aliyaasisi, kwa maana ya shughuli zake za kiuchumi ziendelee ili tuendelee kupunguza wimbi la kukosa ajira vijana. Kwa hiyo sisi kama Chadema mkoa tunatambua umuhimu wa Sauli, ndio maana tumeona tuje kuungana nanyi. Lakini pia nitoe sana pole kwa familia kwa kuondokewa na baba, mzazi kuondokewa na mtoto pamoja na ndugu na jamaa wote. Lakini zaidi kwa wadau wa Chunya. Tunafahamu Chunya kimekuwa kielezo cha watu wenye upendo zaidi kwenye mkoa wa Mbeya. Namna ambavyo tunashikamana huwa wanatushangaa sana. Kwa hiyo niwape pole sana wadau wote kwa kumpoteza mfanyabiashara mwenzenu. Sauli mtu muhimu sana kwenye uchumi wa Chunya. Lakini pia ndugu zangu, leo nimekuja mimi kama mwenyekiti wa mkoa, lakini mheshimiwa mwenyekiti wa kanda Mr. Tusugu Joseph Mbilinyi ilikuwa wepo hapa, lakini yuko Dar es Salaam kwa ajili ya kamati kuu kesho, naye amesema nimwakilishe, anawapa pole sana, anajua umuhimu wa Sauli kwenye mchango wa shughuli za kiuchumi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo naye ilibidi awepo hapa, lakini wapo pia kampuni yake watakuja kusema. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mkoa naomba nikabidhi rambirambi yangu ya shilingi 100,000 kwa ajili ya kuwapa pole wafiwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Teddy Joseph Osmond Mbilinyi, wengi wetu tunamjua kwa jina la Sugu, amenituma hapa kwa pole wote. Anatamani angekuwepo hapa lakini nafikiri atafika tu. Pia ameagiza swala la mama hapa niweze kuchangia hapa. Asanteni sana.
Asante sana, tunashukuru sana, asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.